Assalamu alaikum watazamaji wetu. Leo katika kipindi chetu tutamsikiliza Sheikh Yahya Hussein akizungumzia masuala yanayohusiana na ndoa. Ndoa ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Ndoa ni muunganisho kati ya mwanamume na mwanamke, na ndoa huwa zinaleta baraka katika nyumba, na ndoa huwa zinaleta matatizo katika nyumba. Sasa kama ikiwa wewe binadamu au mwanamume au mwanamke umeoa au umeolewa katika siku fulani au mtu wa nyota fulani, basi kuna mambo ambayo huwa yanatokea katika ndoa ile. Aidha unaweza ukapata baraka katika ndoa, au mkapata mafanikio katika ndoa, au mkapata matatizo katika ndoa. Sasa bingwa utabiri Sheikh Yahya Hussein atatuelezea kwa uchache namna gani ambavyo unaweza ukaiboresha ile ndoa yako, au namna gani au majina ya watu wa aina gani ambayo yakikaa pamoja zile ndoa zinaweza zikaleta mafanikio au zikaleta matatizo. Hebu tumsikilize Sheikh Yahya Hussein anasema nini kuhusiana na masuala ya ndoa kwa ujumla wake.
Haya, sasa tunaanza kwa watu ambao au wachumba wanaokutana siku ya Jumapili au wanaotaka kufunga ndoa siku ya Jumapili au wachumba wenye majina yenye kuanzia na E, E for England, au N, N for North au Nema, na W for Walter. Majina yakianzia E au N au W, au kama nyota yako ni ya Simba vile vile, au kama umekutana na mpenzi wako siku ya Jumapili. Naeleza maisha yatakuwaje kindoa. Utajuaje kama mtaoana? Mtaoana lini, tarehe gani, katika umri gani? Ndio kazi yetu ya leo. Kwanza, nyinyi watu wenye E na N na W, shirikianeni kabisa. Kama jina lako E na mwenzio ni N na mwingine W, nyinyi mnaweza kuoana bila matatizo yenu, na tarehe zenu za kufanya kila jambo zuri litimie ni tarehe 5, 14, 23. Hata kama ndoa, funga tarehe hizo na mkwepe tu tabia yenu mbaya ambayo inakuharibieni bahati. Tabia yenu nyinyi mara nyingi, wengine ulevi, anakunywa ulevi, hata kama juisi anakunywa nyingi sana, kama pombe nyingi sana, na ngono vile vile anapenda nyingi sana, na wengine kucheza kamari na kutokuwa uangalifu, na wanafanya kazi huku anataka kustarehe au kufanya maajabu katika sehemu za kazi, maofisini, na tabia ya kuchelewesha chelewesha mambo. Haya ndio mambo yanayowaondolea mafanikio katika maisha yao. Sasa itakuwaje? Hebu tazameni sasa kama katika ndoa itakuwa namna gani. Wapenzi hawa huwa wanakutana mara kwa mara, kwa mara ya mwanzo ngomani au mahala penye watu wengi au densini au senema au katika sherehe na pati. Na wanapokutana kwa kawaida mwanamke ndiye wa kwanza kujitambulisha kwa mwanamume, ama atampiga jicho au dalili yote tu, mwanamke ndiye wa mwanzo. Na baada ya kujitambulisha patakuwa na mazungumzo mengi ya muda mrefu, lakini mmoja anazungumza kwa upole, mmoja mkali mkali, maneno ya ovyo ovyo. Na mkutano wao wa mwanzo utakuwa katika barabara ya pili kutoka kwenye nyumba ya mmoja wao, au itakuwa upande wa mashariki, au kwenye nyumba nyeupe ya kona. Mahala kwenye kona, hawa watu wanapenda sana kukaa kwenye kona kona, Na siku watakapokutana, mmoja wao mume au mke atakuwa mmoja wao atakuwa amefuatana na mtoto. Yaani pale katika mkutano wenu patakuwa na mtoto wa kiume, hata kama mtakuja naye au kwa mbali mtamuona mtoto wa kiume. Zamani maajabu. Sasa sikilizeni mambo. Sasa utamjuaje kama huyu bwana atakuoa? Huyu bwana utamjuaje kama atakuoa? Pengine katika majina haya E, N na W mnaweza kuoana, lakini pengine inaweza kuwa sio jina hilo, ana jina lake lingine, hizi harufu hakuna. Utamjuaje huyu bwana kama atakuoa? Mwanamke kwanza dalili zake atakuwa ni binti wa kiongozi fulani, au atakuwa ni binti aliolewa Na mtu mashuhuri, atakuwa mtu mashuhuri na lazima ili ndoa itimie, mmoja wapo au wote wawili watakuwa wameshaachana na wapenzi wao wa mwanzo. Hawa watu tunaotaja hawa na watu wenye nyota ya Simba na watu wanakutana Jumapili, ndoa haitimii. Wewe ukutana naye mtu akikwambia mimi na mpenzi, ujue huyu alikuwa na bwana wameachana, huyu alikuwa na bibi wameachana. Na dalili ya pili, mwanamme lazima awe mweupe au mng'avu au kavaa nguo nyeupe, lazima. Kama sivyo sio hao. Sasa tabia zao zitakuwaje? Mwanamme ana tabia yake, hupenda tendo la ndoa saa za alfajiri alfajiri. Unasikia alfajiri alfajiri, watu wana usingizi, yeye ndio hupenda pale kabla ajeenda msikitini au kabla ajeenda kanisani, au wakati wa jioni mapema mapema saa 1 1 2 2, yeye hangoje saa 8 za usiku. Na mwanamke kabla ya ndoa atakuwa na bahati sana ya kupata pesa, na mwisho wa maisha yao utaona mwanamke ndiye anayemsaidia mwanamume na ndiye anayesimamia nyumba. Sasa dalili za ndoa kutimia zitakuwaje? Dalili ya ndoa ni kutokea haraka ghafla moto. Mnaweza kukaa wewe na mpenzi wako mkasikia moto umeunguza nyumbani pale, au gesi, au nyumba pili imeungua moto mara kwa mara, mara nyumba hii, mara ukienda mahala unakutana na gari la moto, mara ukienda hivi moto. Mkishaona moto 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 moto, ujue hiyo ndoa itatimia. Haichukui siku 5, siku 7, siku 5, wiki 5 au miezi 5, lazima ndoa hiyo itatimia. Hiyo moto moto, kuwaka moto katika nyumba, ukiona moto moto au hata ukiota ndoto za moto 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 moto, ujue ndoa yenu itatimia. Katika umri gani ndoa itatimia? Katika umri wa miaka 17, miaka 19 au miaka 20 au miaka 23 au miaka 27 na miaka 30 ndoa inatimia. Lakini siku chache kabla ya ndoa patatokea nini? Nasema haya ni majina ya watu wenye E au M au W, au watu wenye nyota Simba, au watu mliokutana na mpenzi wako mara mwanzo siku ya Jumapili, au mmeoana Jumapili. Mambo haya yote yanakutokeni. Siku chache kabla ndoa patatokea na nini? Basi utaelewa kama ndoa itatimia kwa ishara hizi zifuatazo. Safari safari, mmoja wenu atakwenda safari. Safari hiyo itakuwa kuelekea upande wa magharibi au mji wa magharibi au nchi za magharibi. Dalili nyingine, wote wawili kama mtakuwa na mabwana zenu au na mabibi, mtaachana na mnaweza kufiwa na baba mkubwa au baba mzazi kabla ndoa. Sasa hayo yasikubabaisheni. Ndoa itakuwaje? Itatimia vipi ndoa? Ndoa itatimia baada ya kutokea ugomvi au kushtakiana, na baada ya kurudiana. Yaani wewe na huyu bwana siku za mwisho mtapigana sana, maana tunajua Simba anauana na ndoa, mtapigana sana, lakini mtanuniana sana au mtakuwa mnanuniana, lakini mtarudiana. Hapo ndipo ndoa itakapotimia, siku ya Jumamosi au siku ya Jumapili. Ndoa ya siku ya Ijumaa. Sasa siku ya Ijumaa umekutana na mtu siku ya Ijumaa, mtafunga ndoa wapi na itakuwa kuwaje? Sasa kwanza, siku ya Ijumaa au watu wenye nyota ya ng'ombe ndio nazungumzia hapa. Siku ya Ijumaa au nyota ya ng'ombe, au watu majina yao yameanzia B, yameanzia K, yameanzia na T. Hiyo yote ndoa yao tumeweka katika siku ya Ijumaa. Mambo yatakuwaje siku ya Ijumaa mkikutana au hawa watu? Unataarifiwa kwamba wewe ikiwa jina lako ni B Bakari au K Kitwana au T Tunu, basi nyota hizi majina haya unashirikiana na hawa watu, ni marafiki zako na mtaelewana sana. Na mkitaka kufanya jambo lolote, basi chagueni tarehe 2, tarehe 11, tarehe 20 na tarehe